Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wa binti yake Tiffah ameposti hapa video wakiwa wanapiga story na nini. Tiffah amekuwa bwana. Tiffah anakuwa kila siku huyu dogo, alafu inavyoonekana ni kwamba anafata urefu wa kaka zake, yani jinsi ambavyo unawaona kina Rafaeli kina Pinto, hata huyu mtoto pia Tiffah ne yuko hivyo hivyo, urefu wa kaka zake. Zari Boss Lady mfupi, Diamond mfupi, lakini kwa wale waliosoma biology nadhani wanaelewa hivi vitu vinavyokuwa. Unaweza kuonekana nje mfupi, lakini kwa ndani ukawa na vitu ambavyo unaweza ukasababisha watoto wako, vizazi vyako wakawa warefu, au sio? Kwa ni vitu vya kawaida. Kwa wale waliosoma biology nadhani watakuwa wananielewa mambo ya majins, au sio? Sasa hapa wameposti hii video, nadhani tuiangalie hapo.
Every time I do too much, you look at me like,
How do I look at you?
Like,
Yeah, because sometimes you do too much.
Because why not? Just be dramatic, bruh. Always be dramatic. Not that hard.
Okay, stand up, I want to see your dress. Move at the back. Pose like a lady. Smile. Waist. That's my girl. This dress looks nice on you though.
I know.
For real.
Yeah, so like as I was saying, since you might be going over the weekends, I don't really know where, so.
Oh, you look so amazing. You should dress like this often.
No, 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 no. I'm good, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good.
You're definitely a young lady.
No, no, no. So as I was saying, you know, back in my days, I was always bored.
What back in which days of yours?
In the 1982s, I was so bored. Sleepovers weren't even made yet. So I made the word sleepover, right? That word was magical to all the kids around the world.
Which is very illegal right now.
No, it's not.
Very illegal.
It's not illegal.
Very illegal. According to me, in my house, my rules, very illegal. Now you're going to take your butt upstairs, you're going to brush your teeth. And
Okay, like at least can I have like a sleepover tomorrow?
To go where?
You said they come to our house.
Yes, they can come here, but you can't go to nobody's house.
Yeah, so they come here.
Ooh, who do you want to come?
Isabella.
Okay. We're going to have to do a background check on them. I don't know. You know Isabella, I don't know them. So.
Yeah, I know you don't. Yeah.
Okay.
Yeah.
Cool.
Cool.
Kula.
Yeah, kula.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Alafu Zari Boss Lady hapa kaja akaandika kwamba back in my days 1982. Haya, huyu anasema unajua anacheka nini? Tunasubiri connection yake. Oh, mtu mjinga kweli kweli. Mjinga kweli kweli huyo. Huyu hapa akasema, anasemaje? So huyu hapa naona wamemshambulia kweli kweli, aliyesema eti unajua anacheka nini, tunasubiri connection yake. Huyu anasema he, jamani, huo ni uchawi. Huyu anasema kwa hiyo ndio akili yako ilipoishia, sio? Mnasubiri, anasema mnasubiri wewe na nani? Mjinga wewe maskini. Huyu anasema tatizo unafananisha watoto wa dada zako na Tiffah. Huyu anasema kuwa huna hata haya kumsubirishia mtoto wa mwenzio mabaya. Nyie ndio mna laana kuombea watu wapate mabaya. Sasa huyo ana malezi, kalelewa na mama yake, anajitambua. Mungu akulaani na kinywa chako wewe. Huyu anasema hata kama mama ajitambui, yeye anawezaje kukaa kumwazia mtoto mdogo hivyo mabaya? Anasema anaumia sana kuona huo utimu wao wanauingiza mpaka kwa watoto. Yaani mimi ninavyo mtazama mtoto wangu tena wa kike anavyokuwa haraka, naumizwa sana na kauli za hovyo wanaotabiriwa kwamba wanazotabiriwa watoto mitandaoni. Sijui nafsi zao zimejengwa na roho za kichawi vipi? Huyu hapa anasema back to send, anasema kwamba back to sender my dear.
Huyu akaja akasema kuwa nasemaje? Anasema oh, kwa nini umwombee mabaya mtoto wa mwenzako akakukosea nini? Huyu anasema kwamba nitaanza kwamba zitaanza kwanza na ukoo wenu wote kuvuja hizo connection. Huyu anasema wewe mwenyewe tayari una laana wewe. Huyu akaja akasema kuwa mjinga kweli kweli, unawazia mtoto wa mwenzako mabaya. Anasema thank you Mama T. Anasema I am with you. Sleepovers are a big no these days. Huyu akaja akasema huyu mimi Dangote, kwamba huyu mimi Dangote huyu. Mimi alikuwa anamaanisha mama, so ameandika MM2. So lakini huyu hapa anasema huyu ni mama Dangote mtupu. Huyu anasema kuwa I thought it was Bibi Domo's mother. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje? Anasema dera na umbo, kaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema kama mama Dangote yani. Huyu anasema kuwa nasemaje huyu? Anasema hivi nikijaribu kumDM itakuwaje? Eti hivi nikijaribu kumDM itakuwaje? Wanasema kwamba jaribu tu mzee, ila kujibiwa ndo usahau. Zari ndo ana control hizo akaunti zao. Huyu anasema itakuwa hauna akili vizuri. Huyu akaja akasema kuwa hata roho mbaya, kwamba hata roho mbaya muache, hata roho mbaya, alikuwa anamaanisha hana roho mbaya, muache mwana ajaribu bahati yake. Ata unataka ku DM wewe gumegume. Eti mnapiga sana virungu nyie, ndio maana watu wanawakwepa. Huyu anasema tuwakilishe tu mzee. Maana baba yake kachezea sana watoto wa wenzake. Anasema soma shambulizi sasa hivi lazima yarudi kwake. Haya. Huyu akaja akasema ground Tiffah kajengewa kujiamini sana mpaka raha, utafika mbali Tiffah. Huyu anasema beauty miguu ya Diamond dera la bibi kaongea, kuongea kutoka kwa mama. Hii ni perfect combo, sio ana kitu, ana mavitu. Anasema lovely, kaweka emoji ya makopa.